Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Red carpet, mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria birthday ya Gigy ni pamoja na Posh. Posh, mambo?
Poa, vipi?
Poa, hongera sana.
Asante.
Potea uzazi.
Nalea. Yeah.
Okay, sawa. By the way, unajua umekuja kwenye birthday ya mshikaji wako Gigy, pengine labda mashabiki zake wangependa kujua labda ushikaji wako na Gigy ukoje na mlikutana vipi?
Tumekuwa marafiki muda mrefu, so it's a long story. Tulikutana, I think, is it club or something, lakini tumarafiki muda mrefu sana.
Okay. Sawa, umekuwa kimya. Tulisikia story umehamia Arusha na nini. So far umerudi mjini au?
Arusha? Well, no. Sijahamia Arusha.
Okay.
Niko mjini. Niko mjini.
Sawa. Mtoto anaendeleaje lakini?
Yuko poa. Yuko
Maisha yakoje ya uzazi na nini? Kipindi kile najua bata lilikuwa lingi nyingi, mnapost kwenye Instagram mapicha picha na nini. So far maisha ya uzazi yakoje?
Ni mazuri, I enjoy it. So, sio magumu sana.
Okay.
I enjoy it, yeah.
Kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya before na umeviacha baada ya kuwa mzazi?
No, really. Mi sitokagi sana and I'm not out there. Kwa hiyo hakuna kitu badilika sana.
Okay. Sawa. Kuna stori za mjini ambazo kama unavyojua bana, mjini bana kuna mambo mengi sana. Tunafahamu kuna biashara zako pale Sinza na nini. Tukawa tumesikia lile duka limefungwa na za mjini kwamba umefilisika na nini. Labda tuliweke clear kuhusiana na hili.
Jamani, mmefilisika mimi niko na pesa kwa nani? Mimi sijasema na pesa sehemu. Nimefilisika, what does that mean? Yaani inamaanisha nini?
Kwamba biashara imekufa, haipo tena.
Niweka pause, I needed to kulea mtoto wangu. Kwa hiyo, yeah. Sasa kuhusu kufilisika, nini wanafilisika watu matajiri? Mimi sijaisema ni tajiri. Yeah.
Okay. Sawa, na story ambazo niliwahi kuzisikia, by the way tulisikia baba mtoto kuna ishi naye, lakini pia kuna story ambazo sasa hivi hamko pamoja, mmeachana. Labda pengine hizi comment za mashabiki kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zina ukweli wote?
Kwamba mimi na baba mtoto wangu tumeachana. Like, wewe umesikia wapi?
Kwenye Instagram.
Sio mimi nilosema, so I don't think kama ni mtu mimi wa kuniuliza. Mimi sijaisema hivyo.
Okay. Na mko pamoja bado, sio?
Yeah, we're good. Very good. We're very good.
Okay.
Yeah.
Nakwambia Gigy leo kwenye siku yake.
Nampenda sana Gigy, she is my good friend. Anajua nampenda, so yeah, that's all. Asante.
Usipotee potee sana Posh.
Okay, sawa.
Yes, kwenye birthday ya Gigy, moja kati ya washikaji zake wa karibu kabisa, Mama Nova, mimi naweza kumuita hivyo, lakini pia unaweza kumuita Posh Queen. It's been a long time, umepotea sana. Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Umepotea sana Mama Nova, kwa nini?
Nalea. Nalea, yeah.
Okay. Hongera sana kwa mtoto.
Asante.
Sawa. Ene, by the way umekuwa kimya na uzazi ndio umekufanya ukae kimya na nini. So far maisha yakoje lakini baada ya kuzaa na nini?
Just fine. Maisha yako poa. Niko busy zaidi, but everything is just good.
Okay. Kitu gani kimebadilika hasa kwenye maisha yako baada ya kuzaa?
As I said before, nimekuwa more responsible. Yani nimekuwa na nguvu zaidi ya kutafuta, like, yeah. Vitu kama hivyo.
Sawa. Nova ni mtoto mdogo. By the way, najua mazingira ya mtoto anavyokuwa anakuwa unamsoma kabisa. Labda Nova anapenda vitu vya aina gani?
Nova ni mtundu, so right now unaona anapenda kila kitu. So I'm not certain. Bado kadogo. Ndo kwanza anajifunza kutambaa, kwa hiyo it's hard to tell right now, yeah.
Sawa. Ushikaji wako labda na Gigy leo kwenye birthday ya Gigy, labda ushikaji wako na Gigy ulianza vipi, mlimeet wapi na nini?
Gigy ni rafiki yangu muda mrefu. I think tumekuwa marafiki since 2019, kwanza 2019.
Kumekuwa na comment nyingi sana kuhusiana na Gigy, labda Gigy ni mtu fulani ambaye mizinguo sana, mnaweza mkakaa mwaka mkazinguana nini. Upande wako na Gigy maisha yenu yenyewe yakoje?
Well, Gigy mimi nahisi namuelewa, so and plus we don't hang out that much. We're very good friends, lakini tunaongea when it's needed, unajua, so hatuko that close ya kufikia hatua ya kwamba tukazinguana na.
Sawa. Najua maisha yamebadilika, tukiachana michongo ya Gigy na nini, labda so far nilisikia tayari uko kwenye ndoa, si ndio?
Yeah.
Maisha ya ndoa yakoje?
Mazuri.
Na hizi story ambazo zinapigwa mtaani kwamba Posh Queen kaachana na mzazi mwenzake, maneno yakawa mengi na nini, kwa sababu watu walikuwa wanadai kwamba Posh baada ya kuzaa tu na jamaa kabii akimbie. Hem, tuliweke ili clear.
Nani sasa alikuwa amesema hivyo?
Ni comment za watu kwenye mitandao ya kijamii, maana unajua kama unavyojua maneno ni mengi kwenye mitandao ya kijamii.
Watu kwenye familia yangu, no, like ni so mimi, I didn't say that. Hakuna mtu kwa karibu wa familia yangu amesema hivyo, so it's a lie. Kwa hiyo hata siwezi kucomment about that.
Sasa haya maneno yalitoka wapi?
I really don't know. Mi sijui wameanza vipi, so.
Lakini umekutana nazo kwenye mitandao ya kijamii.
Seen it. So sijui imeanza vipi, so unajua watu huwezi wazuia kuongea, so yeah.
Unapokuwa unakutana na comment kama hizo, wewe unazihandle vipi?
As long as I know sio kweli, naacha. Yeah, hainisumbui.
Sawa. Umebadilika na unaonekana kweli mama sasa hivi tofauti na Posh ambaye tulikuwa tunamuona kwenye mitandao.
Nimenenepa.
Umenenepa kiasi fulani.
Oh God, tabi nipunguze kula.
Labda mtoto anakunenepesha sana kwa sababu umekuwa mama sasa hivi unakuwa uko comfort.
Nakula vyakula vya mzazi, si unajua.
Comment nyingi sana za mitandao ya kijamii, Posh ni mtu ambaye anaonekana ana mwili, pengine ni sehemu ya maumbile yake. Watu wakawa wanadai kwamba Posh kuna vitu anaongeza kwenye mwili wake. I think utakuwa unanisoma nini namaanisha.
Sasa vitu gani mfano?
Ni sehemu ya mwili wako na makalio anamaanisha.
Vitu gani wanasema naongeza?
Kwamba umeshoma sindano na nini.
No, it's not true. Sio kweli.
Kutana na comment kama hizi kwenye mitandao ya kijamii, mtu kama huyu unamjibuje labda kwamba anasema Posh anachoma sindano?
Sijawahi jibu. So far sioni sababu ya kujibu. Yeah.
Okay. Na unavyokuwa unakutana kwenye mitandao ya kijamii, labda zile pages zinaposti kwamba dawa ya kuongeza makalio imepostiwa picha yako. I think wako unakutana nazo hizi, si ndio?
At first nilikuwa nakasirika, lakini right now ni watu wanatafuta pesa, I think, so nimeachana navyo tu.
Okay. So umeihandle sasa hivi situation.
Yeah.
Sawa, thank you sana kwa time yako.
Haya, asante.
Kati ya watu ambao pia wamehudhuria leo kwenye birthday ya Gigy Money, dada Rashida Wanjala. By the way, pia Gigy anaweza kukuita dada, itakuwa sahihi pia, sio?
Mimi dada, ukiniita Somo, ukiniita Nyakanga, ukiniita mkufunzi, ukiniita top model, ya kiboko yao yote yangu aka ndo mimi.
Nyama sana. By the way, hongera sana. Makeup limekaa ujue.
Asante sana.
Kama umepania fulani hivi, ushikaji wako na Gigy labda ulianzia wapi na mkawa karibu mpaka leo amekuinvite kwenye birthday yake leo?
Gigy ni mdogo wangu, namjua kitambo sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye mwenyewe ananifeel mimi na mimi pia nilikuwa namfeel, na ni mtu ambaye nilimtabiria mazuri. Nilimwambia mdogo wangu kaza utafika, na imani ndio maana leo mpaka amefika, ndio maana mpaka nyinyi mnamtambua.
Okay.
Yes.
Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, hakuna mtu asiyekutambua kuanzia wasanii wa kitambo kipindi kile akina Dully Sykes, wakina Diamond Platnumz mpaka wanakuimba kwenye nyimbo zao. Moja kati ya wasanii ambao pia wanaimbwa sana kwenye ngoma zao sasa hivi ni pamoja na Gigy. Pengine labda unaweza ukatoa comment kuhusiana na hili.
Unajua mpaka mtu akiimbwa ni watu ambao wanajua thamani yako wewe ni nani. Kwa nini Mwajuma Ndala ndefu au chupi kubwa hajaimbwa? Kwa nini Gigy aimbwe? Kwa nini Wanjala aimbwe? Ukiona hivyo basi tuna vitu ndani yao. Yeah.
Okay.
Yeah, tuna credit zetu yani.
Sawa. Unajua umepitia kwa changamoto nyingi sana tangu umeingia kwenye game na Gigy pia amepitia changamoto labda kufungiwa na vitu kama hivyo. Huwa unakaa naye mara moja moja, labda unamshauri kuhusiana na moment ambazo anapitia kupitia kwenye muziki wake?
Unajua maisha haya, maisha ya wasanii, yani maisha yetu ya kisanii ni maisha ambayo yanaweza kumkuta mtu yote ambaye sio msanii. Changamoto ni kitu cha kawaida sana katika maisha. Zile zilikuwa ni changamoto, na imani yeye Gigy sasa hivi atakuwa amepata fundisho, kwa sababu unapokosa ndio maana mpaka unapopewa adhabu kwa maneno lazima ujue kosa lako, na imani sasa hivi atakuwa amejua kosa lake, na ina maana atajitambulisha, yani sijui niweze kusema nini. Hivyo hivyo yani, si umenielewa, atajirekebisha. Yes.
Sawa, umekuwa kimya sana kwa upande wako. Kitu gani ni mtoto, familia zimekukeep busy, haonekani kihivyo?
Ya, nilikuwa kimya, mimi nalea, afu unajua ni mama ambaye nanyonyesha. Sio nione hivi, yani nanyonyesha, sijui unanielewa. Kwa hiyo unajua sio sasa hivi, unajua zamani nilikuwa mtu wa bata, yani Monday to Monday. Lakini sasa hivi nimepunguza kwa sababu na mtoto. Kwa hiyo huwa natoka katika vitu ambavyo maalum yani. Sio natoka toka tu kama zamani Monday to Monday popo, hapana, iko hivyo. Unapokuwa mzazi yani unapokuwa kama hivi lazima kuna vitu fulani unakuwa lazima uchange life. Ya, kwa sababu mtoto yani ananibana sana kiukweli. Na ndio maana unaniona mimi maeneo mengi nakuwa sitokei. Lakini sasa hivi ndio naanza kusema rasmi, yani ndio narudi mjini. Alafu wakae kwa kutulia, nina jambo langu kubwa sana Tanzania. Yeah, yani wakae kwa kutulia, naomba watege sikio.
Sawa.
Wafollow tu page yangu.
Okay. Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia umeinvite watu wengi sana wafanye vibao kata. Unaonaje career ya kibao kata, jinsi ambavyo vijana wanafanya na wewe umekaa kimya kwa muda mrefu?
No, wanajitahidi, wanaenda vizuri kwa sababu mimi ni mwanzilishi. Unapokuwa mwanzilishi Kwa sababu kitu naweza kusema kwamba mimi ndo nimekianzisha. Kwa hiyo hata wao walionifuata naona wanajitahidi. Yeah, yani siwezi kuwasema vibaya. Sababu mimi nilikaa kimya, nimewapa vijiti, naona nao wanaendelea kufanya vizuri yani. Yeah.
Okay. Sawa. By the way, wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz. Najua movement zake umeziona, na by the way jamaa tumeona amekuwa nominees kwenye tuzo za BET. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanatoa comment mbaya kuhusiana na watu wasimpigie kura Diamond Platnumz. Labda unaweza ukazungumzia kuhusiana na hiki.
Yani hao unajua ni watu wa upande wa pili, afu ni watu ambao wana akili. Lazima wajue na lazima wajue kutofautisha. Diamond mimi namuita mma. Yani mma anamaanisha ni maji. Usipomnywa basi utamuoga, utamnawa, utamkoga, yani utamfulia nguo, yani anatumika katika kila sekta. Kwa hiyo hiyo yani ni majungu yao. Umeelewa? Yani ni mtu ambaye, yani kwa mtu mwenye akili Diamond unajua amefika. Yani ni mtu ambaye kiukweli ameutambulisha muziki wetu ambao umefika mbali. Kwa mtu ambaye yote mwenye akili zake timamu, sidhani kama atakubali, yani ataacha, yani ampigie mtu mwingine tofauti zaidi ya Diamond. Yani ukishamwona hivyo huyo ni haters, yani ni wa upande wa pili. Kwa hiyo watu kama hao ni wapo tu, tunaishi nao yani. Sijui unanielewa? Yes.
Sawa, labda comment ungemwambia nini mtu kama Mwijaku ambaye amekuwa anahamasisha sana kuhusiana na watu wasimpigie kura Diamond?
Shida zake sio shida za Mondi, aendelee tu apambane na hali yake. Yes.
Sawa, leo Gigy Money anatimiza miaka 24, amepost kwenye Instagram. Wewe una umri gani mpaka sasa hivi?
Wewe si ushawahi kunihoji nikakwambia mimi na miaka 60 au umesahau?
Umefikisha 60?
Eh.
Unamzidi mpaka Jide.
Yes, unakumbuka si nilishawahi kukwambia ama? Hivyo yani, mimi si unajua tena.
Kitu gani kinakufanya umaintain body lako inaonekana bado mdogo mdogo na una miaka 60?
Jamani, hapana tu, unajua mimi naweza kusema kwamba namshukuru Mungu, yani mimi ndo mwili wangu. Kama unavyomjua Wanjala toka miaka ile mpaka sasa bado niko hivi kwenye ubora wangu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni kitu ambacho binafsi ambacho Mungu amenipendelea, kwa hiyo lazima nimshukuru yani kwa kweli yani.
Miaka 60 na una mtoto mmoja.
Sasa hiyo miaka 60 si miaka 60 ambayo ya kuwavuruga nyinyi ambao wale tunawaita nani wale wachambaji wa Insta. Umenielewa? Lakini wewe ukiniangalia mimi na miaka 60 kwa mfano. Mimi mwenyewe miaka 18 kama unavyoniona.
18 tena. Umeishusha tena.
Nimeishusha. Yeah.
Okay. Basi haina noma Wanjala.
Haya, asanteni.
Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.